Wapi wewe?
Kwa shoga yangu.
Kwa shoga yako wapi?
Sio huko au?
Sasa hivi mazingira yamebadilika. Wewe nyumbani pale juzi umeona mtu ule kaja amebakwa. Na mpaka hivi kesi haijaisha, nimemwacha huko, tuna watu wa serikali inachunguza. Wewe unataka kwenda wapi kwa rafiki yako? Rudi nyumbani. Rudi nyumbani yani.
Kaka, shikamoo.
Mara nimesikia mlango unagongwa hapa, nasema vipi tumevamiwa ni asubuhi asubuhi, maana nitegemea muda huu utakuwa shule.
Si unajua leo nilikuwa nafanya fanya usafi, nimedeki ndani, nimeosha vyombo hadi chooni nimedeki. Kwa sasa hivi ndo najiandaa nikimbie shuleni haraka haraka.
Haya mama. Mimi jana nimechelewa kwenye mishemishe zangu hivi. Kuna vimeo vilitokea ghafla. Sema ngarudi nikakuta mbonji, nikasema sio fresh kukuamsha. Bwana endelea na mishe zako.
Pole sana na mihangaiko kaka.
Fresh. Kwa hiyo nasema naenda shule. Unajua saa ngapi sasa hivi? Saa 3 sasa hivi unajua.
Nimechelewa tu kidogo lakini kaka kwa sababu nilikuwa na kazi.
Shule gani unaanza kwenda saa 3 katika serikali hii, katika nchi? Kuna katiba ya shule mnatakiwa muingie saa 3. Eh? Alafu hivi ndio anakwenda shule hivi eh?
Kaka.
Funga shati, funga shati hilo. Aya, funga vifungo. Changamka, funga sketi hiyo, funga.
Kaka.
Shule gani? Hebu niambie katika serikali hii. Ni kweli shule unaenda hivyo, shule gani hiyo?
Ndo naenda kaka, sasa hivi nakimbia.
Eh? Utakuja kubakwa sasa hivi. Umesikia alimkuta mwenzako huko. Haya, unaenda shule, unaenda kwa shoga yako aliyobakwa na nimekufunga GPRS. Si GPRS, si GPS utajua wewe. Yaani utoke hapo ndio kijiweni inasoma. Itoke hapa iende kwa shoga yako inasoma. Nataka GPRS yangu isome upo shule. Umesikia? Acha toka, toka, tembea toka. Changamka. Hivi sasa hivi yani shida.
Asma, pole sana kwa sababu tulikuwa tujui kilichokukuta na ndio maana hujatuona kuja kukutembelea. Lakini leo wakati tunatoka shule tulikutana na jamaa mmoja hivi anajiita mwandishi wa habari. Yeye ndo akatupatia taarifa zako. Tukaona sio vizuri tusije kukutembelea. Na ndio maana umetuona tumekuja hapa, na kwa kuwa tumekuona hali yako ilivyo, tutafikisha kwa uongozi wa shule, watajua kilichokukuta. Basi fresh. Sisi tukuja kukuona, tukugee pole. Ngoja sisi tuende.
Wale wengine wako wapi?
Unajua sasa hivi maisha magumu, kila mtu yupo katika harakati.
Naamini kwamba mwanangu.
Sana hivi.
Sasa hivi kila mtu kupambana mwanangu.
Au vipi?
Naamini.
Nakubali.
Jua linawakia mifukoni.
Au vipi?
Sio mchongo.
Nakubali. Sasa sikieni wanangu. Nimewaita hapa kwa sababu kitu hichi kimoja. Umeona? Unajua kesi ya maskini haina mzuka. Unalifahamu hilo?
Hilo umeongea hiyo point.
Haina mashiko.
Kwa sababu yapata mwezi wa ngapi sasa? Kimya. Yaani ile story ya sasa hivi hamna tena mtaani.
Imefutika.
Hamna kitu.
Shaisha.
Ishaishe. Waipeleke wapi? Wanashindwa na hela.
Na hela wanapewa wanapeleka wapi kesi?
Ila tulitamba mtaani.
So poa.
Mwanzo tulikuwa tunakaa tunajificha ficha mwanangu. Sio mchongo.
Ukipita huku fulani, ukipita huku fulani.
Yule mtoto amejifungia ndani. Kiza ndo ile unajifanya ndo.
Sasa sikizeni wanangu, kitu hichi kimoja. Kuna yule shoga yake yule.
Si yule tuliompiga bambam, sasa yule kuna shoga yake fulani hivi.
Ah, yule mwenye kinani? Ya kikomo.
Akomwe hivi.
Mweusi yule.
Ehe.
Yule sasa yule. Umeona? Namuona sasa anaanza kujaa naye kwenye anga zangu.
Anakuja kwenye reli.
Anajileta.
Anaingia kwenye kamfumo.
Anajileta. Namvuta kijaa tu tunapiga.
Kama vile. Si unajua eh.
Umeona? Yaani kwa hiyo tunafanyaje? Yaani nataka nimvute vute, sawa? Yaani yeye mtulie, mkae kwa tulie. Yaani umeona baada ya kikao hichi? Na kwanza hapa kwenye mkishatoka hapa itabidi nani Lengosha na Black mkawaambie. Sawa?
Salamu zimefika.
Mkawaambie kwa sababu mkiona simu yangu tu mjue kabisa kitu uhakika yani.
Hapo wenyewe sikia wanangu.
Au sio?
Hapo wenyewe baridi, hapo wenyewe tatizo nini wanangu? Hapo wenyewe katika issue kama hizo tushtuane. Tunajua mambo mazuri unahitajika uwashtue na wenzio siku zote, au sio? Si wana sio kwenye bange tu ndo tunashtuana, wewe mwanangu, hapo wenyewe mnapuli njoo tutoe, na kwa sio kweli. Hapo wenyewe mnatushtua kwenye bambam kabisa, unajua si wengine hatuelewi, mademu hatuna wanetu.
Au vipi? Nakubali. Sema nini ujue? Chuma yangu nimeacha mtaani hapo hivi. Nataka niingie niende nikakimbize kidogo, si unajua?
Baridi mwanangu, enda kabilizi bwana.
Au vipi?
Baridi hapo hapo sio.
Hey kaka, funguo iko wapi?
Sasa leo wewe mpuzi, mpaka uniambie hiyo tabia yako ya udukuzi umeanza lini?
Mimi tena mdokozi. Mimi mwizi. Unapotangaza mambo ya watu huko mtaani unategemea nini? Sasa wenzako wamekukomesha. Wamekuwekea mafilimaso humu ndani, machuma uleti. Sasa utakoma kutangaza mambo ya watu mtaani.
Wewe mpuzi, naona sasa hivi umeanza kunisahau, si ndio? Nitakupiga piga, nitakufinya finya, nitakuchimba chimba mpuzi. Wewe hiyo tabia umeanza lini ya udukuzi?
Wewe mpaka uache uombe wako mtaani, na mimi ndio nitakusikiliza.
Sasa leo utalala hapo hapo, utashinda hapo hapo, utavaa hizo hizo. Mshenzi mkubwa wewe. Mama yangu nikafunga sababu sasa hivi kwa tabia ya udokozi. Mwana Isaya wewe.
Vipi? Oya.
Hapa siku mbili tu mchaoana, au sio?
Oya.
Mchaozeshana. Oya, mwambie mimi nani wewe?
Wewe ni mbakaji kama wabakaji wengine, unaingiaje kwa watu kama hivi?
Oya, mimi mbakaji.
Oya, vipi kwani? Kwani vipi?
Oya, sikiza mwanangu.
Oya, vipi babu, unakuja kwa watu afu unazingua kama hivi?
Wewe unajua mimi nani?
Mimi sitaki kukujua, mimi sitaki kukujua. Kwani wewe nani vipi wewe? Uko timamu kweli rasta? Uko timamu wewe?
Mbona unagombana kama watoto wadogo?
Oya janja, mhudumie usio na rosto vipi huyu?
Wewe babangu huyo.
Babako? Vipi?
Huyu ndo anayetusaidia.
Oya Nila. Anti yako vipi wewe?
Wewe hawezi kuongea.